Na haya ni masuala muhimu unayopaswa kuyajua kuhusu mzozo wa Israel na Palestina. Ukanda wa Gaza ni nini? Ukanda wa Gaza ni eneo la urefu wa kilomita 41, maili 25 na upana wa kilomita 10 kati ya Israel, Misri na bahari ya Mediterania. Ni nyumbani kwa wakazi wapatao milioni 2.3 na lina mojawapo ya msongamano mkubwa zaidi ya watu duniani. Israeli inadhibiti anga ya juu ya Gaza na ufuo wake wa bahari na imeweka vikwazo vya ni nani na bidhaa gani zinaruhusiwa kuingia kutoka kupitia vivuko vya mpaka wake. Vile vile Misri inadhibiti wanaopita na kutoka katika mpaka wake na Gaza. Takriban asilimia 80 ya wakazi wa Gaza wanategemea misaada ya kimataifa kulingana na Umoja wa Mataifa, na takriban watu milioni 1 wanategemea chakula cha kila siku. Kwa nini Israel na Hamas wanapigana? Kwa mvutano wa mara kwa mara kati ya Israel na Hamas, lakini mashambulizi ya wanamgambo hao siku ya Jumamosi yaliwashangaza wengi. Hamas ilirusha maelfu ya rocket dhidi ya Israel huku makumi ya wapiganaji wakivuka mpaka na kuvamia jamii ya Israel na kuua makumi ya raia huku wengine wakichukuliwa mateka. Israeli ilianzisha mashambulizi ya angani mara moja ikisema kuwa inalenga maeneo ya wanamgambo huko Gaza. Je, shambulio hili halina kifani? Kama mhariri wetu wa kimataifa ambaye tumempendekeza katika haya ameandika masuala mengi sana. Anasema hii ndio operesheni kabambe zaidi ambayo Hamas imewahi kuzindua kutoka Gaza na kushambulia baya zaidi la kuvuka mpaka ambalo Israeli imekabiliana nalo katika zaidi ya kizazi kimoja. Wanamgambo walivuka waya unaotenganisha Gaza na Israeli katika maeneo mengi. Shambulio hilo ambalo halijawahi kutokea limekuja siku moja baada ya kumbukumbu ya miaka 50 ya shambulio la kushtukiza la Misri na Syria mnamo mwaka 1973 ambalo lilianzisha vita kuu vya Mashariki ya Kati. Umuhimu wa tarehe hiyo hautasahaulika kwa uongozi wa Hamas. Je, ujasusi wa Israeli ulizembea? Ndiyo. Kwa juhudi za pamoja za Shin Bet, ujasusi wa ndani wa Israel, Mossad, wakala wake wa kijasusi wa nje na mali zote za jeshi la ulinzi la Israeli, anasema inashangaza ukweli kwamba hakuna mtu aliyeona hili linakuja na alishindwa kulifanyia kazi. Israel ina huduma nyingi za kijasusi zinazofadhiliwa zaidi katika Mashariki ya Kati, ikiwa na watoa habari na maajenti ndani ya makundi ya wapiganaji wa Palestina pamoja na Lebanon, Syria na kwingineko. Chini, kando ya uzio wa mpaka kati ya Gaza na Israel kuna kamera, vitambuzi vya mwendo ardhini na doria za kawaida za kijeshi. Uzio wa juu wa waya unaofaa kuwa kizuizi mahiri ili kuzuia kitu chochote kuweza kupenya. Hata hivyo, wapiganaji wa Hamas walijibanza tu kupitia humo, wakakata mashimo kwenye waya, huku wengine wakiingia Israeli kutoka baharini na kupita angani. Palestina ni nini na matukio haya yana uhusiano gani? Ndiyo. Ukingo wa Magharibi na Gaza ambao unajulikana kama maeneo ya Palestina pamoja na Jerusalem Mashariki na Israel zote ziliunda sehemu ya ardhi inayojulikana kama Palestina. Maeneo haya yalikuwa himaya ya nchi za falme za Kiyahudi katika Biblia na zinaonekana na Wayahudi kama nchi yao ya kale. Israeli ilitangazwa kuwa taifa mwaka 1948, ingawa ardhi hiyo bado inajulikana kama Palestina, na wale ambao hawatambui haki ya Israeli ya kuwepo wa Palestina pia hutumia jina la Palestina kama neno mwamvuli la ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki. Nini kinaweza kutokea baadaye? Kamanda wa wanamgambo wa Hamas, Mohamed Deif, ametoa wito kwa Wapalestina na Waarabu wengine kujiunga na operesheni ya wanamgambo hao ili kuangamiza uvamizi wa Israel. Swali kubwa sasa ni iwapo Palestina katika ukingo wa Magharibi na Jerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu au kwingineko katika eneo hilo watatii wito wake, anasema mwandishi wa Jerusalem ambaye alipata nafasi ya kuripoti tukio hilo kwa undani, ambaye anajulikana kwa jina la Yolande Knell. Israel bila shaka inaona uwezekano wa vita ambayo inaweza kufunguka kwa upande nyingi sana. Hali mbaya zaidi ni kwamba vita hiyo inaweza kulivutia kundi lenye nguvu la wanamgambo wa Lebanon, Hezbollah. Jeshi la Israel limeamuru kuimarishwa kwa kiasi kikubwa cha wanajeshi pamoja na mashambulizi yake makali ya anga dhidi ya Gaza. Imedokeza kuwa inapanga kufanya operesheni ya ardhini kabambe mno. Serikali ya Israel imewaambia raia wake walioko Misri na Jordan kuondoka haraka iwezekanavyo. Shirika la habari la AFP limeripoti zaidi taarifa hii. Shirika hilo la habari linanukuu taarifa kutoka kwa Baraza la Usalama la Taifa la Israel ambalo limesema Israel inatoa onyo lake la usafiri katika eneo la Misri pamoja na Sinai na Jordan hadi ngazi ya 4, tishio kubwa, mapendekezo ya kutosafiri kwenda nchi hizi na kwa wale wanaokaa maeneo haya kuondoka haraka iwezekanavyo.
Mapema wiki hii Israeli iliongeza kiwango cha ovyo vile vile kwa Uturuki na kuagiza raia wake kuondoka. Viongozi kadhaa kutoka mashirika ya kati na Ulaya wamekusanyika nchini Misri, Cairo, kwa ajili ya mkutano wa kilele kujadili kusitishwa kwa vita vya Israel na Gaza. Dakika chache zilizopita tumesikia kutoka kwa Rais wa Palestina Mohamed Abbas ambaye alitumia hotuba yake ya ufunguzi kusema kwamba Wapalestina hawatalazimishwa kuondoka katika ardhi yao. Kamwe hatukubaliani, hatukubali kuhamishwa, tutabaki kwenye ardhi yetu, haijalishi ni changamoto gani zilizopo. Abbas ni mkuu wa mamlaka ya Palestina ambayo ina udhibiti wa maeneo ya ukingo wa magharibi unaokaliwa, lakini sio ukanda wa Gaza unaoendeshwa na Hamas. Misri na mataifa mengine ya Kiarabu hapo awali yalisema wimbi kubwa la wakimbizi wa Kipalestina wanaokimbia vita halitakubalika kwa sababu litafikia kuwafurusha Wapalestina katika ardhi yao. Mkutano huo unaoitwa mkutano wa amani pia unajumuisha maafisa kutoka Jordan, Qatar, Italy, Uhispania, EU na Uingereza. Lakini watoro mashuhuri ni pamoja na Israel, Marekani na Iran.